Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kuona sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo, kama mnavyoona hapa nyuma yangu, nina hii organizer ambao nitaonyesha namna ya kuipanga vizuri kama uko chuoni ama ndo unaanza maisha, jinsi ya kununua hili tenga, ukinunua hili tenga, namna ya kupangia vitu vyako vyote hapa, kuanzia vyombo, vitu vya kupikia, spices. Pia kama umependa video hii ama unapenda videos kama hizi, usisahau like. Kama kawaida, tuanze. Kama mnavyoona, huu ndio ulikuwa muonekano wa kabla. Hapa juu kwa niliweka tu unga wa ngano, nina ile mashine ya blender ambayo ninazitoa zote. Kwa hapa chini ni mifuko hii hapa, alafu kwa hapa pia na vitambaa vya jikoni, na nina hizi spray paint, sijui tunafanya nini hapa. Tukija kwenye hii ya tatu, kama mnavyoona hapa ina vitunguu, kuna tangawizi na kitunguu saumu, kuna carrot. Sijui kwa nini niliweka carrot hapa, naikaga carrot kwenye friji, kama mnavyoona zimeharibika, nijisahau kabisa. Kuna hii hoho. Kwa hiyo kinachofuata hapa nitasafisha ili yote, nitaisafisha vizuri, afu nitakuonyesha sasa namna ya kulipanga vizuri. Kama mnavyoona hapo, tenga hilo hapo nimeshaliosha, liko safi vizuri. Kwa hiyo kinachofuata hapa nitaanza kuandaa chakula cha usiku, kwa sababu sasa hivi imeshafika saa 11, ni saa 11 kama na dakika 10. Kwa naanza kuandaa chakula cha usiku, kuna nitamalizia kuifanya hiyo video. Kama mnavyoona hapa nina maharage. Nani haya? Kwa hiyo nitakachofuata hapo ni kuyaunga. Nitayaunga vizuri, nitakatia humu nyanya, kitunguu. Kama unataka uone tutorial by the way ya mimi nikionyesha namna ya kupika maharage haraka haraka, maharage mazuri ya nazi, utabonyeza kwenye link hapo juu, itakupeleka kwenye hiyo video. Na hapa hivi hapa viungo tayari, nina nyanya, hoho, kitunguu, karoti na hiki kitunguu saumu. Hichi kitunguu saumu kama unavyoona hapa ni kikubwa, kwa hiyo ninachokifanya nakipiga tu mara moja hivi, yani nakipasua tu hivi kwa hivi, kwa nakiweka hivi hivi, kitatoa tu hii flavor yote, ladha yote, harufu itapatikana kwenye chakula. Na mafuta tunafunua, naweka kila kitu, umeona, kila kitu kinawekwa. Hakikisha una maji ya kutosha kwenye haya maharage, alafu sasa nitafunga. Kwa hiyo napata moto, maharage yanaendelea kuchemka. Kwa hiyo tu sasa hivi tunaendelea kupanga vitu huku. Nitajitahidi kuweka kila chombo ambacho unaweza ukawa nacho ukiwa unaanza maisha ama ukiwa chuoni, unaweza ukawa nacho. Kwa hiyo nitaanza kuweka hapa ugali, unga ugali pamoja na mchele. Alafu nitaweka hiki kitenga. Hivi vitenga unaweza ukavipata one long ama Kariakoo tu, ama unaweza ukatumia kitu chengine kama hauna kitenga kama hichi. Nitaweka kwa hapa ili kiweze kubeba vitu kama mafuta, chumvi bila kuviangusha angusha. Haya, nitaweka mafuta, sukari, nitaweka hapa sukari, nitaweka hapa na chumvi. Unaona? Una spice nyingine unapenda kuwekea hapa. Sana sana nadhani tunakuwa watu wengi tuna kiungo cha pilau. Hicho lazima most of us tunavyo jikoni kwetu. Kwa hiyo nitaweka hapa kiungo cha pilau. Hapa juu unaweza kuweka kiungo chako chingine ambacho unakipendelea. Mimi nimeweka hii binzari ya manjano. Ukaweka na kiberiti chako kwa hapa. Huku pia nyuma kama mnavyoona kuna space. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuweka viungo vingine. Nitaweka hii curry powder.
Kwa huku nyuma hivi. Hii hapa onga mchuzi mix, unaweza ukawa una hii ama una Royco. Nitaweka kwa hapa nyuma. Umeona? Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Alafu sasa tunaenda
Tunaenda kwenye hii ya pili hapa ambapo tutaweka vikombe na sahani. Jitahidi kama unaanza maisha ndio unaanza, wewe umechukua sahani nzuri nyumbani, lakini kama hujachukua sahani nzuri pia nyumbani unaweza ukanunua tu mwenyewe sahani zako unazozipenda. Nitaziweka hapo. Alafu nitaweka na hizi sahani zingine ninazo nne. Kama una vibakuli vyako unaweza ukaweka na vibakuli hapo juu ya sahani. Pata hapa nitaweka vikombe na glasi. Na shumu na glasi zako mbili. Una na vikombe viwili. Alafu nitabaki na ile eneo hapa. Ile eneo hapa sasa unaweza ukaelekea kama una viungo zaidi. Kuna hizi zingine kama una vicontainer unaweza ukanunua packaging kama hivi, ama ukinunua bakaranga unaweza ukavichukua ukawekea viungo vyako ukinunua sokoni vile vya kupima. Weka kwenye hili container hili ili visianguke anguke. Hii inasaidia kuvishikilia vile viungo vyako kwa pamoja. Kwa kama mnavyoona hivi hapo, tunaviweka kwa hapo. Kuna kaeneo hapa tutaona wenyewe tutawekea nini, lakini kama mnavyoona hapa pako hivyo. Unaweza ukaviweka hivi kwa kule mwisho, vikombe viwe hapa, inategemea unapika zaidi ama unakunywa chai zaidi. Kwa hiyo tuende kwenye namba 3. Kabla tujaendelea, tutaangalia maharage yetu. Bado sijawekea maharage nazi. And then nitaweka hii pakiti ya Azam. Alafu kama mnavyoona hapo, maharage yetu tutaacha yaendelee kuchemka vizuri kwa sababu ya hii nazi. Tutaacha yachemke vizuri. Alafu kuna wali hapa nilishauweka wali. Kama mnavyoona, hizi ni mbegu za iliki. Kama mnavyojua kwamba kama unanijua unajua napenda sana kuweka mbegu za iliki kwenye wali wangu. Kwa kama mnavyoona unaendelea kukauka vizuri. Kwa nitarudisha kufunikia wali. Moto nimeshaupunguza, maharage nitayaacha hivi wazi. Tutaendelea sasa. Nina hizi sufuria zangu mbili. Hapa nitaweka sufuria na nitaweka na vitambaa vya jikoni pamoja na mifuko ya jikoni, ambayo by the way hii ni sufuria yangu kweli ya kuanzia maisha. Hii hapa nimeanzia nayo kweli maisha. Hii sufuria kama mnavyoona hapa, sijui ilikuwa niliweka nini jikoni. Haikujawahi kutoka mpaka leo. Na hii hapa nilikuwa zote nilichukua nyumbani by the way. Hii nyingine nadhani nilinunua tu. Ama sio yangu, ni ya jirani. Kwa sufuria tutaziweka hapa. Alafu nitachukua hiki kitenga. Umeona? Nitakunjia vitambaa vya jikoni. Kama mnavyoona hapa nina vitambaa tofauti tofauti vya jikoni. Huu ili ni la oven iliungua na gesi. Ndio maana naambieni mtofautishe vitambaa ya kuwepulia kwenye gesi na ambacho hutumii kwenye gesi. Kwa huu upande hapa nitawekea mifuko, utaikunja tu vizuri mifuko. Utaiweka kama mnavyoona. Kwa hiyo nimeweka mifuko huku, utakuwa unaifinyilia tu kwa huku mifuko yako. Kama unaongeza unaifinyilia tu kwa huku. Vitambaa vyako kama unaona viko vingi zaidi, una vingi zaidi, unaweza kuwa unaviweka hata kabatini, unavitoa tu ukiwa unataka kuvitumia. Kwa utaweka hapa. Nina pia mfuniko mmoja hapa. Unaweza mfuniko ukauchomekea tu kwa huku hivi. Mfuniko. Kama mnavyoona spaces bado zipo za kupanga vitu vingine, lakini tunafika hapa chini. Sasa nina hizi basketi mbili ambazo nitaziweka kwa hapa chini hivyo. Kwa hiyo ninachofanya kwanza, nimechukua kama mlivyoona hapo mwanzo nilivyokuwa na nanyoa ya majani ya mchaichai. Ninachofanya, nilimuona by the way muhindi fulani anafanya hivi, naeka chini kabakuli chakula kinasaidia, na imagine kwamba bado yani kinasaidia kutokuharibika haraka. Nitakachoanza naye hapa, nitawekea ndizi, nitawekea na viazi, na ndizi na viazi kwenye hii basket. Alafu Hii basket nyingine hii nitawekea vitunguu. Napenda kuviwekea na maganda yake kama hivi. Ukiona maganda hivi ni vizuri zaidi. Nitawekea vitunguu, alafu nitawekea na hizi ni tangawizi. Na vitunguu na tangawizi. Nikimagine bado hujanunua friji, ninawekea na nyanya kwa hapa hapa. Nitawekea na hiki kitunguu saumu changu. Mimi napendaga hivi kwa sababu havichukui muda kwenye kuchambua. Nyanya chungu. Jitahidi ukiwa unaweka usifunike labda kitunguu sana. Ukifunika sana utajisahau, utajua kwamba hauna kitunguu. Kwa hiyo unajitahidi unacheza na kila kitu kionekane. Hata wewe unakiona tu kwa mbali. Umeona, wewe unajua kipo kitu fulani. Umeona? Kwa ndio hivyo. Ndizi na viazi, na kuna hii yenye nyanya, bamia, hivyo vitu vyako mwenyewe vya kupikia mchuzi ama vya kupikia kitu unachopendelea. Umeona? Nimechukua basket ama kitu kama hichi kwa sababu hichi kitu kinaenda kwa juu hivi, kwa kitabeba vitu zaidi kuliko kusambaza. Hata kama hauna mna shida, unaweza tu kusambaza. Kwa hiyo majani ya mchaichai kwa chini afu kaivika hivyo vitu kwa hapo juu. Kama mnavyoona basket ziko hapo vizuri. Na imagine una vijiko vyako, vijiko unachukua kwa kweli nyumbani. Nyumbani kuna vijiko vingi, wakikunyima wewe iba. Kwa hiyo nina hii hapa. Hii ni ya Nutella, unaweza ukawa nayo ya jam ama unaweza ukawa nayo ya peanut butter, yoyote ile ambayo uko nayo, lakini hii ni nzito kwa sababu vijiko vinaweza vikalemea, kwa hiyo inasaidia ikiwa ni glass, kwa hiyo inakuwa ni nzito. Naweza naiweka kwa hapa tu, kwa sababu vijiko vinachukuliwa kwa haraka haraka. Nitaweka vijiko huku. Unaweka kama una miko yako miwili, utaweka na miko yako hapa. Umeona? Una kisu chako kimoja, utakiweka kisu chako. Umeona? Na vitu vingine kama unavyo vya kuwekea, kama una cha kupakulia unaweza ukaweka. Kama una kitu kingine unachotaka kuongezea unaweza kuongezea. Huku pembeni kama unavyoona spaces ziko za kutosha zimebaki kwenye hii. Kama una miko mirefu zaidi kama hii, unaona ukikaa hapa itaharibu show, unaweza ukaja kwa huku pembeni ukailaza. Hiki hapa cha chipsi, umeona? Kama una hiki kisunia cha chapati, unapenda chapati, unaweza ukavipanga kwa hapa, ukaviweka kwa hapa. Ndio nilivyokuwa mimi nafanya chuo, unaviweka kwa hapo.
Na vyombo vyako kabla hujaviweka hapa, na kushauri uvifute kwa sababu chini tuna chakula.